Mariam, kuna muda nilikuwa napita sehemu fulani.
Be.
Kuna mazingira nilikuwa sijaelewa nilokukuta.
Mazingira?
Ndio. Nilikukuta mama na mjumbe, sikuelewa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea.
Ah, lavu sio na wasi. Yani nilikuwa natembea ushaona? Kwa hiyo natembea ananisimamisha. Mariam, Mariam, naomba nikuulize swali. Nikamwambia unauliza swali gani? Basi sogea huku pembeni tufanyeje? Tuongee. Kwa hiyo nikawa namsikiliza pale anachoongea. Ananielezea kuhusu mume wangu kila siku anapeleka kesi pale. Kwa hiyo nikawa namuelezea, yani naomba umzoee, hata sisi tuna shida naye hivyo hivyo. Kwa hiyo usiwe na wasi.
Mariam, ni kweli?
Kweli hasa mimi nikudanganya wewe kweli?
Kama ni kweli sawa. Maana nilikuwa naogopa, maana kumbuka sasa hivi kuna magonjwa.
Kabisa.
Usilipata huko utamletea mume wangu. Utakapomletea mume wangu na mimi kulipata ni lazima. Kwa lazima nikwambie, niliogopa.
Mimi sina habari hizo. Kama malezi yatuletee mume wetu, kwa sababu wote tupo ndani au kosa tu kusimama na mjumbe pale.
Sawa. Kama nilivyo sawa. Kuwa makini. Kwa kama mke mwenzangu lazima nikwambie kwa sababu ikikupata wewe na mimi lazima litanipata tu. Endapo nikiangalia Mama Kidawa ana madeni kama yote. Ala, kuongea ananishangaza.
Alafu sasa kwenye kukopa yupo, yani anatiririka, ukimcheleweshea kosa.
Yaani safari hii nikimfasa hapo wala kitu cha kuongea. Mimi ananishangaza kama yani kama ili. Mariam. Nini shida?
Najihisi kama mjamzito.
Maana alivyo anapiga kelele mama.
Mambo basi. Tulia basi.
Wewe, kuna nini?
Maajabu. Sitaki kuamini. Sitaki kuamini, kelele zilikuwa nyingi sana.
Mmegombana au?
Hata tuligombana. Sasa hivi hata sijagombana na Maria. Tunaelewana vizuri tu. Tayari.
Tayari kitu gani?
Gera shoga yangu.
Wewe kuza tayari kitu gani?
Mariam mjamzito.
Wewe una mimba?
Ndio mimi unajisi na mimba.
Mariam ana mimba?
Mbona shangaa?
Wewe mimba umeipata wapi?
Ndio unajikuta tu imeingia tu mimba, sielewi.
Imeingia yenyewe?
Hivi sasa yeye kumuuliza Mariam mimba yake kapata wapi? Sema leo. Na wewe si ndo mume wake? Ehe, mimba yake kapata wapi na moja swali kama hiyo inakuja kujaje sasa swali kama hilo?
Wewe mwanamke kaa kimya kabisa. Huyu sijakutana naye miezi hiyo. Mimba kaipata wapi? Nakuuliza mimba kaipata wapi? Wewe mimba umeipata wapi?
Mimi unajikuta tu imeingia tu mimba tu.
Mdudu kashaharibu ose.
Hapana.
Nakuuliza mdudu karibu, nakuuliza mimba umepata wapi?
Oh, Mungu.
Hem njoo. Sasa nasema hivi, tunakwenda kwa mjumbe. Mdudu kashaniharibia mke wangu mimi. Kashaniharibia mke wangu, mimi sijaoa wake wawili ili waniharibie. Nilimwambia mimi, nyamaza kimya. Twende kwa mjumbe. Nilimwambia mjumbe mimi hapa kwamba mdudu ananichukulia mke wangu. Sasa unaona una mimba? Unaona una mimba? Twende kwa mjumbe.
Mungu nifanyia hivi.
Kaa hapo.
Bwana Sharukani vipi?
Mimi nilikwambia kuhusu huyu mwanamke.
Kuna nini?
Tayari washamtia mdudu. Ana mdudu tumboni.
Mbona siwaelewi mimi?
Mdudu kamtia mimba mke wangu, huyu hapa ana mimba sasa hivi. Na wewe ulisema mdudu mtu mwema hawezi kumdhuru mtu. Kashamdhuru mke wangu huyu hapa. Nina miezi na hiyo mitatu sijamgusa, nimempelemba mke wangu ili siku ya kumtumbua atumbuke vizuri kabisa. Mwisho wa siku wanaenda kumtumbulia. Angalia, ana mimba sasa hivi huyo.
Yaani wewe hata siku moja hujawahi kuingia hata ndani kwangu. Leo hii una mimba?
Wewe hata siku moja hujawahi kuingia hata kwa nyumbani kwa mjumbe. Mjumbe anasema,
Yaani tangu kile kikao cha mwanzo tulichokaa mpaka leo hii sijawahi kumuona mimi msichana.
Ah, hapo sasa hivi nimekuelewa. Maana ulivyoniambia kuingia ndani kwako, nikajua mjumbe nao unajisevia.
Mume wangu naomba unisamehe.
Mimi siwezi kukusamehe wewe mpaka uniambie aliyekutia mimba ni nani.
Hebu sema wewe, hiyo mimba ya nani?
Mimba ya nani hiyo?
Mume wangu naomba.
Kabla sikuzibua, mimba ya nani?
Mume wangu naomba unisamehe.
Mimi mwenyewe nimekuoa, si ndio? Lakini sijasubutu kukutia mimba. Nani kakutia mimba? Usiniguse. Nani kakutia mimba?
Mume wangu naomba unisamehe, nipo chini ya miguu yako.
Mimi siwezi kukusamehe.
Nipo chini ya miguu yako.
Hey.
Hey.
Oya we boya.
Wewe boya si unaitwa?
Mimi?
Aso wewe si mke wangu. Wewe hapo boya, wewe nani mjumbe wewe hapo?
Kuhusu mpango wangu vipi sasa?
Unajua ndugu yangu sasa hivi hali mbaya, naomba tu tuvumiliane.
Sikiliza wewe Pembe, umesikia? Hilo ndo kwanza twela, picha lenyewe linakuja.
Ni kweli mheshimiwa.
Umeelewa? Mariam, simama juu.
Mariamu si unaitwa wewe? Inuka haraka haraka msikilize mwenzako. Anasema nini? Sasa toa roho.
Sikilizeni nyewe mapimbi. Mmeelewa? Mlikuwa mnadiskasi sana kuhusu ujauzito wa huyu demu. Kwa taarifa yenu, hii mimba ni ya kwangu mimi. Pimbi nye.
Mariamu.
Mariamu.
Mariamu Baby nini wewe?
Baby.
Mke wangu wewe pale.
Mariamu mke wetu. Mariamu baby.
Mariamu rudi.
Mariamu mke wetu, eti mke wetu, mke wangu. Ah. Mimi ndio maana wajumbe vijana siwataki. Siwataki, mimi nataka vijumbe wazee. Kuanzia leo mzee.
Kuanzia leo ujumbe basi.
Mjumbe akiwa
mzee ni bora zaidi.
Mke wangu Mariamu.
Umeniachia mbabe yule kule ule. Na utakoma. Pole kachukuliwa mbabe pole kachukuliwa mbabe kabaki.
Hem, niguse moyo wangu unadunda.
Bado unaishi wewe.